Kutokufanya, adamu lfi'li la yadullu ala alhurma, kama wanavyotuambia wasiotaka kufanya maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hoja kubwa walionayo ni kwamba Bwana Mtume hakufanya hili. Sisi tunawaambia kielimu, kutokufanya kwa Mtume si dalili kwamba hilo ni haramu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kielimu kuna mambo mingi Bwana Mtume hakuyafanya. Kutokufanya kwake kielimu haijawahi kuwa dalili miongoni mwa dalili ambazo tadullu ala alhurma liadami fi'lihi sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kwa lugha nyepesi, ikithibiti kwamba Bwana Mtume hakuwahi kupanda mtumbwi kwenda kuvua samaki, je, tuifanye kuwa ni dalili kwamba ni haramu kuvua samaki? Kwa dalili nyepesi tu. Taban haijapata kuwa dalili ala alhurma. Hivyo sisi kwa hoja tu ya kwamba Bwana Mtume hakufanya, maswahaba hawakufanya, la, Bwana Mtume hakuwahi kutoa shahada kwa wanafunzi wake, au aliandika shahada akaweka na marahili, huyu ana shahada ibtidaia, huyu ana thanawia, sasa hii sasa huyu ana majisteri. Lakini madrasa zote na za wanaotuambia hayafai maulidi wanatoa shahada. Alilifanya hilo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama? Taban hakufanya. Bwana Mtume ndiye aliyesomesha Qur'ani ikahifadhiwa, ikasomwa kwa madhi zote. Hakuwahi kufanya mashindano ya Qur'ani kwa masahaba wake, wala masahaba hawakuweka mashindano ya Qur'ani yawe ya kitaifa, ya kimadrasa au ya pale kijimadina tu kwa zama zile. Leo tuna mashindano ya maulidi tena ya kimataifa, mashindano ya Qur'ani. Lilifanywa hilo na Bwana Mtume? Bila shaka dalili ni ile ile, adamu alfi'li la yadullu ala alhurma. Hii ni qaida wadhiha jiddan. Kwa sisi tunasherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa kuwa watu waambiayo haifai, dalili yao haina mashiko.